Tuketi tafadhali. Haya, tuketini. Haya, tuketi chini. Haya, kina mama, tuketi chini. Haya, kama uko na kofia yako inua hivi nione kama tunaonana. ODM. Ngoja ngoja, kama uko na kofia shika kwa mkono. Nikisema ODM tuko, tunasema tuko tayari. ODM. ODM. Haya, asanteni kina mama, ketini sasa. Mrudi. Haya. Kina mama hoye, nikubalie. Nitakuwa mfupi sana kwa sababu najua kwamba watu kutoka asubuhi wameketi hapa. Na watu njaa wameona njaa. Si ndio? Mmeona njaa. Nataka niseme kwamba tunamaliza, watu waende kujivinjari. Kwanza nataka nitoe shukrani zangu kwa ndugu yangu Abdulswamad ya yeye kupanga mkutano akakubali wakati baba alikuwa hai tufanye mkutano huu Pwani. Tukashirikiana pamoja Mama Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama, Mama Senator Betty Siego, asante sana. Our CS Bwana Joho, nashukuru kwamba umekaa pamoja nasi na umejenga chama mpaka mahali tumefika leo. Na mnisikize mzuri, sitaki kufurahisha mtu yeyote. Hawa askari wa kaunti, hawa watu wanaongea hapa karibu na nyinyi, muache hiyo kuongea. Kina mama hoye, mnisikize tu. Sisi kama chama tuko na uwezo na madhumuni yetu makubwa ni kufanya chama chetu isikufe. Na chama chetu cha ODM, nataka niulize viongozi wote, tafadhali tusilete mchanganyiko mahali baba alituacha na akatuonyesha kwamba tutembee kwa hiyo barabara. DJ, hiyo mchanganyiko ndio nasema hatutaki. Ndugu zetu wale ambao wako na fikra kando na fikra ya baba Raila Amolo Odinga, tunataka tuambie kwamba enda polepole. Chama hiki ni chetu. Hiki chama ni cha watu milioni 15 ambao ni wanachama wa ODM. Kama chama chetu kiko na demokrasia, kama wewe uko na maoni tofauti ongea, lakini msimamo wa chama, sisi kama chama 2027 lazima tutengeneze serikali. Tumekaa katika upinzani miaka nyingi, tutatengeneza serikali na wale watu wako na fikra kama yetu, watu wanaheshimu haki za kibinadamu, watu wanachukia mambo ya ufisadi, watu ambao lazima tupeleke nchi yetu mbele kama wananchi watukufu wa Kenya. Kwa hivyo, kwa sasa mpaka 2027 tunashirikiana na serikali hii ya broad-based. Tunashirikiana, lakini pale mbele tutajipanga, tutaambiana ukweli, ndiposa tuinue bendera ya chama cha ODM mbele, lazima na sisi tushinde. Wale watu wa pwani wako hapo. Pwani imekuwa ndio kitanda ya baba. Tafadhali tusisaliti baba. Heshima ambayo tutafanya kubwa ni kuhakikisha chama hiki kimekuwa vile baba amelala.
Kwa hivyo we want to ask our brothers in ODM, some who have dissenting voice, please don't confuse the multitude in the party of ODM. There is leadership. Now we have our party leader. There is the deputy party leaders. There is the chairperson of the party. There is our SG. Nataka kwamba tafadhali tusikosee heshima baba. Mwisho, kina mama, tumeamua, mimi kama deputy party leader Simba Arati na wale wenzangu, tutazunguka Kenya hii kunyamazisha umma. Kwa hivyo tutakuja katika kaunti zenu mwaka huu na mwaka ujao mapema kuhakikisha kwamba chama kimesimama. Kina mama, sisi, unajua mimi nilikuwa nominated councillor siku moja na baba Raila Amolo Odinga. Naona Aladwa yuko hapa. Sijui kama leo umekuwa mama, umekaa katikati ya kina mama. Aladwa alikuwa ni meya wangu. Nimeona mama mwingine anaitwa Kaluma. Anasema yeye ndiye anasimamia haki za kina mama. Huyu mbunge wa kule Homa Bay. Chama hiki nataka niseme, kina mama msiwe na wasiwasi. As long as I'm in the party, haki itatendeka kwa kila mama, vile mama Gladys amesema. Hii biashara kwamba imefika nomination watu lazima watoe hongo, itakwisha. Hakuna biashara kama hiyo. Hatutakubali. Na tutasema kwamba kina mama wale wamemfanyia kazi chama lazima watunukiwe. Na kutunikiwa lazima tuhakikishe kwamba tumeshinda viti za MCAs, wabunge, seneta na magavana. Nataka nimalize kwa kusema, tafadhali huu wimbo, wewe DJ, nataka nitakapomaliza utaweka mahali wanasema baba come home, Awambo come home. Wimbo huo unapowekwa, mimi roho yangu inakaribia na ya baba mahali ipo. Wacha nione kina mama, mko tayari? Kama wewe ni mama na uko hapa, simama na huo wimbo ukiwekwa nione. Wanaume wataketi, lakini Kaluma wewe kwa sababu ni mama, simama. Nimeona.